Mimi sijaipigiwa simu sorry na ati lipa motorbike sijui nini sijui, the way people say no. Once you set your mind, you know the debts, you pay. So I paid the second motorbike well, sikukuwa na shida na nini. Kutokea hapo ndio nilianza kufikiria, now I have another motorbike, what can I be able to do? So biashara ilianzia hapo. Hiyo ilikuwa 2014. 2024. 2024 is when I started this business for butchery. Kutumia bado natumia your resources, your what you gave me, yes. Capital sasa ndio yangu. But motorbike ni yenu, mimi ndio mmenipatia motorbikes. So mimi nashukuru tu kwa sababu kama sio kuanzia kwenu, maybe hata singekuwa nafanya anything up to date, ningekuwa bado nimeandikwa kazi, nalipwa ile salary nalipwa kwa hiyo security funds, and that one it can't sustain you, you can't do anything. Yeah.